صلى الإله العظيم على المصطفى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi ومن والاه، أما بعد. مرحبا بكم في المحاضرة الخامسة في مادة الإشراف التربوي. Tunakaribisha wanafunzi wetu katika somo hili la ishrafu tarbawi, muhadhara wa tano katika mihadhara ambayo ni muqarrara, somo hili la ishrafu tarbawi. Muhadhara wa tano tuko na inwani inasema albarnamiju alirshadiyu nafsiyu almadrasiyu. Albarnamiju alirshadiyu alnafsiyu almadrasiyu. Hii ni moja katika ile kazi ya yule almurshid tarbawi, sawa ni mwalimu, ni mudiri, ni yule murshid mutakhassis katika madrasa au skuli. Kuna hii barnamij ambayo kwamba imepangwa ya kutoa ushauri na kutoa nasaha ambao hasa inawahusu walimu pia, walimu wa mudara wa madrasa, wale mushrifuna. Ni muhimu kuna barnamij ambao imepangwa kama khitwa ambayo kwamba madrusa ambayo tutaifanyia kazi katika hii al-irshadu an-nafsi al-madrasi. Awalan indana mafhumu al-barnamij, ahmiyatuhu wa ahdafuhu, thumma takhtituhu. Hizi ni baadhi mahawir ambayo tutasoma katika barnamij hii ya irshadu nafsi madrasi. Taqyimuhu kisha ay wa maayiru at-tatwir. Hizi ni baadhi ya niqat ambaye muhimu au asasia kufahamu hii barnamij ya al-irshadu an-nafsi al-madrasi. مفهوم البرنامج الإرشادي النفسي المدرسي، أي ما معنى البرنامج الإرشادي النفسي المدرسي، nini maana yake? علماء التربية خاصة الذين كتبوا في الإشراف التربوي wameelezea taarifat nyingi maana ya barnamiji hii al-irshadu an-nafsi at-tarbawi, wakasema baadhi yao baadhi ya taarifat, na ukisoma kitabu utapata taarifat nyingi ambao wanasema ni barnamijun mukhattatun wa munadhamun ala dawi ususin ilmiyatin litaqdimi alkhadamat alirshadiyya bishakli fardin au jamai. Ni barnamij ambayo kwamba mukhattat, imepangwa, munadham vile vile imepangwa kwa taratibu. Tena barnamiji hii imepangwa kwa misingi ya kielimu, misingi ya kielimu sawa ilmu nadhari au ilmu tajribi, misingi ya kielimu ya kinadharia na misingi ya kielimu ya kitatbiq amali, manake kufanyiwa vitendo. Lengo lake kubwa litakdimi alkhadamat alirshadiyya ni kwa ajili ya kule kusaidia kwa upande wa kutoa ushauri na nasaha bishakli fardin au jamai, ima kwa njia ya kutoa ushauri nasaha kwa mtu mmoja au kwa majmua min alafrad, majmua min annas, lijamii min alfailina fi almadrasa, kwa wote ambao kwamba wale a'dhau madrasa, Almujtama almadrasi, ile jamii ya madrasa yote. Barnamiji hii inawasaidia katika kuwapatia mwongozo na ushauri na nasaha, ili bihadafi musaadatihim, lengo lake ni kwa ajili ya kuwasaidia ala tahqiqi numui salim walqiyami bilikhtiyari alwa'i lilbadail almutahati, ili kuhakikisha lile lengo kubwa la numuu salim, wale wanafunzi namna wanavyokuwa katika ile maisha yao katika zile marahili taalim, kuanzia ibtidaia, mutawasita, thanawia, ibtidaia fasl awal, fasl thani, ule numuu alfardi, تحقيق وتحقيق التوافق النفسي والصحة النفسية داخل المدرسة، na vile vile kuhakikisha kule usawa wa afya nafsi na afya ya mwili katika masomo. Yule mwanafunzi atakuwa yuko sawa upande wa nafsi, yuko sawa upande wa mwili wake, ili kufikia yale malengo makubwa ya at-ta'lim wa tadris. Kwa ufupi ndio maana mafhumu ya albarnamij al-irshadi an-nafsi al-madrasi. Hii barnamij ni hasa inarakis katika nafsiyat, ile ma yataallaqu bisulukiyat nafsiya, nafsi ile mwanafunzi, namna kulea malezi ile nafsi ya mwanafunzi kuanzia chini, kiwango cha chini, maana ile madrasa ya chini kama ni raudha, ile chekechea, kisha ibtidaia, kisha mutawasita, kisha thanawia. Taban ukisoma mudhakira wa kitabu utapata kuna mukaddima inaelezea pia kuonyesha umuhimu wa barnamiji hii, albarnamiju alirshadiyu alnafsiyu almadrasi. Ahmiyatu albarnamij alirshadi alnafsi, umuhimu wa barnamiji hii ya irshadu nafsi imekuja kwa sababu hizi tatu kuonyesha umuhimu wake, sababu kama nne. Ya kwanza ni ataghyiratu almustamirratu linumuu alfard, yale mabadiliko ya kuendelea kwa huyu mtoto vile anavyokuwa nafsi yake kuanzia mdogo, akiletwa pale shule ya madrasa mpaka anakuwa kitoka chekechea anakwenda ibtidaia, kisha anakwenda mutawasita, anakwenda thanawia. Kwa hii hasata sema hapa alfatarat alintiqaliya alharija min hayth bihaythu yata'arrad alafrad ila taghayirat jismiya wa nafsiya ijtimaiya, vile maisha yule mtoto anavyobadilika katika masomo yake, tena hasa mabadiliko haya yanakuja katika jismi, mwili wake unabadilika, nafsi yake pia, mwili unakuwa mkubwa, nafsi inakuwa kubwa, vile vile ijtimaia, vile anavyoshirikiana na watu wengine, wa hata akademia, hata vile vile akademia upande wa masomo na elimu. Wa ghaliban ma bisuhbiha mushkilati taaklum wa ittisaqi maa alwad aljadid, pamoja kuonyesha kwamba ile pambana ile matatizo ya huyu mtoto anapojiunga na pengine marhala nyingine mpya. Alikuwa chekechea, amemaliza raudha, akienda katika fasl awal ibtidai, anakuwa na mujtamaa jadid, na bia jadida. Kwa hiyo katika marhala kama hii anakuwa na mashakil mengi, mashakil nafsia, mashakil ijtimaia, mashakil jismia. Kwa hivyo barnamij hii inasaidia kuangalia hizi mutaghayyirat mustamira linumuu alfard. Hii ndio ahamia. Kwa nini tunaitaka barnamiji hii? Kwa sababu inaangalia upande huu ya huyu mtoto vile anavyobadilika katika maisha yake, Akili yake inakuwa, mwili wake unakuwa, fikra zake zinakuwa pia. Ya pili katika ahamia, atahdiyat wa taghyirat tarbawiya au tahdiyat au tajdidat, zile changamoto na yale mabadiliko katika uwanja wa elimu katika kusomesha. Pia inaonyesha kwamba kuna muhimu ya sisi walimu tuwe na hii barnamij, tuifahamu hii barnamij, tuifanyie kazi katika kule kusomesha. Wakati wa kufanya irshadati nafsia tunakumbuka barnamij ambayo utaipata katika kitabu hapo ukisoma, khuta yake imeandikwa pia, namna ya kuifanyia kazi wewe kama almurshid tarbawi au kama muallim au murabbi. الحاجة إلى البرامج الإرشادية تزداد أكثر في الأوساط التربوية بسبب الازدياد الفائق في عدد الطلبة في كل المستويات التعليمية وتنوع التخصصات الدراسية. Nasema umuhimu wa kuonyesha barnamiji hii ya al-irshadu an-nafsi madrasi ni kwamba ile taghyirati tarbawia, yale mabadiliko katika elimu, katika masomo na kusomesha, hasatan kwa tukiangalia upande wa wanafunzi au idadi ya wanafunzi kwa kubwa sana ukilinganisha na zamani. Sasa utapata darasa moja wanafunzi 50 na kuendelea, na vile vile wanafunzi hao wanasoma mustawayati taalimia mukhtalifa, wanaanza raudha kisha wanakwenda marhala ibtidaia kisha marhala mutawassita وهكذا. Kadhalika almanahi dirasiya, ibtiadi madhamin manahij dirasiya an janib al-insan waruhi. Vile vile umuhimu wa kuonyesha kwamba taghayurat tarbawia, kubadilika ile amaliyatu taalim, kusomesha na kufundisha kwa upande wa almanahi dirasia, upande wa yale masomo yanasomeshwa, utapata mengi hayana mafungamano, alaka baina al-insan wa nafsihi wa ruhihi wa aqlihi. Mara nyingi utaona masomo yanasomeshwa ni masomo tu madiyat, madia, manake soma, ufanye mtihani, ukimaliza upate shahada, ufanye kazi, fanya vile unavyotaka, kula haram, kula halal, bila kutofautisha. Sasa hii pia ni changamoto kubwa manahiji dirasia. Yale masomo yanayosomeshwa wanafunzi lazima yatakuwa yana ile hadaf alasasi ya kusomesha masomo hayo ni kumjenga yule mwanafunzi, kumjenga nafsia, ruhia, aqadia, vile vile imani yake au na imani kisawasawa, kuliko aljawanib almadia atajribia, kuliko kuangalia upande mmoja tu, upande wa mada, upande wa maisha, wa pesa, basi mambo kama haya. Kwa hiyo hapo inakuja muhimu na kuonyesha kwamba sisi walimu, sisi mudara, sisi wasimamizi wa madaris, kuna muhimu mkubwa wa kufahamu barnamiji hii, albarnamiju alirshadiyu alnafsiyu almadrasi. Ahamia nyingine, ataghayyurat alusariya, vile vile mabadiliko katika maisha ya familia. Mabadiliko yanatokea katika familia. Familia siku zote haiko katika maisha ambayo kwamba yanaendelea hivyo hivyo. Maisha yanabadilika, mara kunatokea ikhtilafat baina al-usra, watu wanaachana, mume na mke wanaachana, baba na mama, au maisha yalikuwa mazuri, mara maisha yameharibika, maisha yamekuwa yameshuka chini, au ulikuwa unaishi karibu na nyumba ilikuwa karibu na madrasa, mara tumehama, familia imehama, imekwenda mbali zaidi. Kwa hivyo hii ni muhimu ya kuonyesha pia barnamiji hii inasaidia katika kualij mambo kama haya, taghayyurat al-usariya, kama anavyosema Taraat ala muasasati al-usrati taghyiratun adida, nasema hii taasisi ya familia nyumbani kule kunatokea mabadiliko mengi sana. Waqad tala hadha taghayyur binaaha wa wadhaifaha wa afradaha wasilatin bibadhihim وأبعد هذا التغير الأب والأم عن أطفالهم لفترات طويلة ما أدى إلى تفكير في بدائل رعاية الأطفال كالمربيات ودور الحضانة. Asema katika ile taghayur kubwa, mabadiliko makubwa leo ya kifamilia ni mabadiliko kwamba baba na mama yuko mbali na watoto wake. Baba yuko nyumbani, mama yuko nyumbani, ako kazini wote. Sasa hapa ndio imekuja ile fikra ya kuanzisha zile almurabbiyat wa dauru alhadana, zile hadana, zile madaris, muasasat ambayo kwamba itakuwa na jukumu la kuwalia wale watoto wakiwa mwanzo. Sika kuna PP1, PP2, pengine chini ya PP kuna ngine huko za baby care kusaidia wanafunzi. Kwa hivyo hili lazima wale wasomi, walimu, wale wasimamizi wa madaris, wazazi wafahamu umuhimu wa barnamiji hii, albarnamiju alirshadiyu alnafsiyu almadrasi. Katika ahmia ya barnamiji hii, kwa nini tunasoma barnamiji hii ya irshadi nafsi, ni ataghyurat alijtimaiya, ni yale mabadiliko yanatokea katika jamii yetu kwa kila siku tunashuhudia, kama ni upande wa maisha, upande wa sulukiyat, akhlaqi za wanajamii vile wanavyobadilika, taqalid, aladat zile zinabadilika. Kwa hivyo yote haya imechangia sisi walimu hasa tunasomesha kuwafahamu wanafunzi wetu wametoka katika jamii gani, na ile jamii iliyotoka, je, kuna mabadiliko gani yametokea pale kuanzia wao kuzaliwa mpaka leo tumeletwa sisi madrasa kusoma, tunasomesha. Je, jamii yao hii ni jamii gani? Ni jamii na mabadiliko aina gani? Na madrasa ina dauri gani ya kuweza kushirikiana na jamii kuwalea watoto hawa ambao ni wanajamii wa jamii ile wanatoka ambao wanaishi nyumba zao kule, familia zao. Pia kuna taghayurati teknolojia saria, mabadiliko ya mitandao hii, maendeleo ya kiteknolojia pia na athari kubwa katika kubadilisha zile nafsi na awamil nafsia wa ijtimaia. Adda taqaddum alilmi waltaqani alkabiru wama sahibuhu min munjazat ilmiya mukhtaraat dakhalat ila almanzil almadrasa almuassasat. Maendeleo haya tunaona teknolojia imeingia mpaka ndani ya nyumba, ndani ya madrasa, ndani ya taasisi zile ambazo zinashughulika na mambo ya jamii, zote zimeathiri. Ikiwa imeathiri basi ni ma intaha intishar mushkilat nafsiya wa amrad ijtimaiya tuathiru fi tamasuk wal musharakati alijtimaiya, ambao vitu hivi ambavyo vya mitandao leo, teknolojia hii imeathiri mpaka imeleta mashakil kwa baadhi ya wale wasomi, wanafunzi wanasoma, mashakil ya kinafsi, amradh nafsia, ijtimaia, amradh sulukia kama tulivyosoma kule nyuma. Sasa hii ni barnamij ya kuweza kusimamia kama kuongoza yale ambayo kwamba yanahitaji kupawa kipaumbele katika kutoa nasaha au ushauri kutoka kwa mwalimu au kwa mudir au kwa yule murabbi isharafu au mushrifu at-tarbawi. Kwa hizi ni baadhi ya Ahmiya, kuonyesha ule umuhimu, kwa nini sisi tunalazimika sisi walimu kuifahamu hii barnamij ya albarnamiju alirshadiyu alnafsiyu alilmi almadrasi. Pengine huenda kwamba hujasoma barnamij hii ambayo leo umesikia mwanzo, na ni barnamiji muhimu, unahitaji wewe mwalimu, wewe mudir, wewe mushrifu tarbawi au mushrifu al-anshita fi al-madrasa au imamu al-masjidi au wali al-amri, alwalidani, wote mnahitaji katika kufahamu barnamiji hii muhimu. Ama ahdafu albarnamij irshadi, yale malengo muhimu ambayo atakana yule anayesimamia au anaifanyia kazi barnamij, je, ahdafu zake nini? Kwa nini mimi nitumie barnamij kama hii? Barnamiju alirshadiyu alnafsiyu almadrasi, kwa nini? Ulama tarbia wamegawa ahdaf hapa ila nauain min alahdaf, sampuli mbili ahdaf. Kuna ahdafu khasa na ahdafu ama. Alahdafu alkhasa ni yasema min ajli almusaadati fi ijadi alhulul almunasibati lilmushkilat wa taqdim almusaadati alfardiyya litaqallubi alaiha au takhfifi min athariha. Hadafu alkhasa ni ajli almusaada fi ijadi alhulul almunasiba lilmushkilat, ni kumsaidia yule mwalimu au mzazi au murshid tarbawi kuweza kujua yale matatizo ya kinafsi, hasa yule mwanafunzi nafsia, na ijadi alhulul munasabata lilmushkilat, na kuweza vile vile kupata ile hulul, suluhisho au dawa kutibu maradhi haya au mashakili haya. Wa taqdimu almusaadati alfardiyya, na kumsaidia yule ambaye mwanafunzi litaqallubi alaiha, ili aweze kumaliza hayo matatizo yote ya nafsi, ya ijtimai, suluki yote amalize, au takhfifi min athariha, au kama hawezi kumaliza basi apunguze aqalu shay, kwamba ile athari yake mbaya ipungue, awe na yeye anaweza kusoma vizuri na kuendelea na masomo yake. Ama nau thani min alahdafi, sampuli ya pili ahdaf, ويتعلق بالأهداف العامة للإرشاد المدرسي, ni zile ahdafu amma, yale malengo ambayo kwamba ni yanachanganya malengo yote ya madrasa. Kwa mfano asema tashilu at-taghyiri fi suluki almutaallimin, kufanya wepesi yale mabadiliko yanayopatikana kwa yule tabia za yule mwanafunzi, mabadiliko yake ya kimaumbile, kila akisonga mbele anabadilika, umri unazidi, mwili wake unabadilika, akili pia inabadilika. Kwa hivyo barnamiji hii itakuwa lengo lake kubwa linalenga vipi tutamsaidia huyu mtoto mwanafunzi katika mabadiliko anayokabili katika maisha yake. Tahsin al-alaqat al-ijtimaiya fi wasat al-madrasi, lengo lingine katika malengo ama ya barnamij irshadi an-nafsi ni kule kuleta ule ushikamano na ushirikiano baina ya ile jamii ya madrasa, wanajamii wote katika madrasa, baina walimu kwa walimu, walimu wanafunzi, walimu na idara, walimu na wazazi, ila alaqat alijtimaiya. Kadhalika ziyadatu alfaaliyat alijtimaiya wa qudratu alfard ala taghlub almushkilat, vile vile kumsaidia yule mtu mwanafunzi kuweza kupambana na yale matatizo Ishi nayo katika masomo yake na namna ya kuweza kuyamaliza, kutibu yale maradhi yote ya matatizo yanayomkumba. Tahsini imkaniyati al-afradi, vile vile kufanya vizuri yale mambo ambayo ni muhimu yule mwanafunzi apate katika masomo yake, kama ni vitabu, kama ni darasa la sawa, kama anataka mambo ya mwalimu pia katika kusomesha, na kama vitabu viko vinapatikana, mshahara wake analipwa, akiingia darasani ana asalibu tadris ambayo kwamba turuq tadris almutanawia, anao zile taknia alhaditha, teknolojia anatumia vizuri. Yote haya tunapata katika ndio malengo makubwa ya kufikia hii barnamiji. Malengo yake makubwa ni ambayo kwamba tumetaja hapa, na ukisoma kitabu basi utapata ile tafsilat kwa ufafanuzi zaidi kuhusu malengo haya ambayo kwamba ni ahdafu al-amma lilbarnamij al-irshadi an-nafsi. Sasa barnamiji yenyewe lazima iwe na khutta. Barnamij haiwezi kuwa barnamij mpaka iwe na khutta. Bila ya khutta basi itakuwa hakuna barnamij. Patikana ile mukhattat ambayo ya barnamij al-irshadi an-nafsi, ni mukhattat yake. Hapa ni muhimu sisi walimu kufahamu kwamba kila jambo utakufanya lazima weke khutta kwanza. Ile khutta manake ni ile njia ambayo kwamba utakaofuata, ile plan yako, ile plan ya kufuata kwa ajili ya kufikia malengo fulani katika maisha yako, au kama katika kusomesha pia unakuwa na plan. Ndio pale sasa kuna ile lesson plan, kuna ile khutta ya somo. Kila somo inakuwa na khutta yake. Ukianza na ile ahdaf, yale malengo ya ile somo, malengo ya lile ile maudhui utakosomesha, ahdaf khasa, ahdaf amma, ahdaf sulukia. Kwa hivyo na khutta hii ambayo ulama tarbia watuelezea ni takhtitu albarnamij alirshadi an-nafsi, imepitia marahili na marahila. Ina marhala ya kwanza ni marhalatu takhtit, aywa, marhala ya pili marhalatu at-tasmim, marhala ya tatu marhalatu at-tanfidh, marhala ya nne marhalatu at-taqyim. Hizi ni marhala nne za barnamij al-irshadi an-nafsi al-madrasi. Uweze ukafaulu mpaka kwanza uandike khutta, uandae khutta yako ya hii barnamij. Na moja katika zile amali za walimu kuwapatia wanafunzi wao mara nyingi katika zile amali al-fasl dirasi ni kupatia khutta kama hizi, ambaye sasa kila mwanafunzi au wanafunzi wawili wawili washirikiane waandike khutta yao ya al-amal al-irshadi au barnamij irshadi an-nafsi al-madrasi. Sasa mwanafunzi akiandika, ndio hapo sasa anakuwa anaona kwamba kumbe kweli nimefaidika, nimeweza kuandaa khutta yangu ambayo mimi nikienda madrasa yangu ninaweza nikaifanyia kazi, na khutta hii inaweza ikanisaidia nikafikia yale malengo makubwa ya kusomesha na malengo makubwa ya wanafunzi wangu ambao wanasoma kwangu. Kwa hizi ni arba marahil, tutaanza moja baada ya nyingine. Marahil takhtit kama tulivyosema ni marhala nne: ni marhala takhtit, marhala tasmim, marhala tanfidh, marhala taqyim. Tukiangalia marhala ya kwanza hii, Marhala takhtit. Marhala takhtit ina khatwa kama nne, arba khatawat. Ukisoma katika kitabu utaona kwa ufafanuzi, lakini tutaelezea tu kwa ufupi hapa. Marhala takhtit ina arba khatawat. Khatwa ya kwanza ni wad'u taqririn bima yatimu taghyiruhu, ni kuweka ripoti ambayo kwamba inasema jambo gani ambalo nataka tubadilishe. Kubadilisha barnamij ya kubadilisha mambo katika ile amaliyatu at-ta'lim wa at-ta'allum. Je, kuna mambo yatakana yabadilishe, kuna matatizo fulani yatakana yaondoshwe. Bimaana tahdid alhajat alirshadiyya litalamidhi au alfi'ati almaniyati bilbarnamij alirshadi. Maana hii khutwa ya kwanza inamaanisha ni kule kutahdid alhajat, maana yale mambo yanatakikana katika irshad ya wanafunzi, kutoa ushauri na kutoa nasaha. Je, ni mambo gani muhimu ya wanafunzi au ya kundi la wanafunzi fulani ambao wanahitaji katika barnamiji hii ya al-irshadu an-nafsi. Kwa hili ndilo ile hajat hapa inatupeleka katika malengo, maana yale malengo kabla hujafanya kazi kwanza lazima uweke malengo, kushifia yale malengo atakatufikia. Ni malengo gani? Tajua wanafunzi wako, walimu wapo, madarasa yapo. Je, kuna malengo gani atakana sisi kama almurshiduna atarbawiyuna, kuna malengo gani ataka tuyafikie kwa wanafunzi wetu, kwa walimu wetu, kwa wazazi wetu pia, kwa jamii ndani ya madrasa, jamii nje ya madrasa. Ndio akasema hapa, sema idh yuakidu albarnamiju ala wujubi istidad almanatiq alta'limiyya wa tafahumiha litatbiqi wa iqamati albarnamij alirshadi madrasi bishakli mukhattatin au mutatawwir wa shamil. Barnamiji hii ukisha pita marhala ya kwanza, ukiweka zile ahdaf, basi itasaidia kule kufanya tatbiq wa iqamati albarnamij alirshadi na kule kuweza kuipitisha ile barnamij ambayo kwamba itakuwa iko tayari kufanywa kazi bishakli mukhattatin wa mutatawwirin wa shamil, kwa njia ambayo kwamba itakuwa imepangwa vizuri na imechanganya yale malengo yote ambayo sisi kama madrasa au kama mujtama almadrasi tunahitaji kuyafikia yale malengo. Wa hunaka thalathu shurutin yajibu tawfiruha, ni katika hatua ya kwanza au marhala ya kwanza, hatua ya kwanza, marhala ya kwanza, hatua ya kwanza, kuna masharti muhimu matatu lazima yapatikane. Sharti ya kwanza, iltizamu al-umana wal-muwazzafina wal-idariyina bihadha al-barnamij. Kwanza ni muhimu wale wafanyikazi wote wa madrasa, walimu, wafanyakazi wa idara, wafanyakazi wengine wa kawaida wanaohusika na kazi pale madrasa, wote watafahamu, al-umana, wale wasimamizi wa madrasa wafahamu kwamba sisi sote tunalazimika kufuata hii barnamij. Hii barnamij ni yetu sisi sote. Ikiwa ni yetu sisi sote, lazima tuifanyie kazi. Si barnamij ya walimu peke yao, wala si barnamij ya mudiri peke yake, au barnamij ya wafanyikazi wengine, au barnamij ya umana wala wasimamizi wa chuo, bali barnamij kwamba kila mmoja yatarif, kila mmoja anakubali kwamba hii barnamij ni yetu. Vile vile jamii yetu, jamii ya madrasa, Walamalu ala tawfir mawaridi lazimati walwaqti lazimi litakhtit, kisha waanze kuanza kufanya kazi ya kuweza kuweka tayari wa kutayarisha kila kitu ambacho kwamba kinahitajika ya katika kuifanya kazi hii barnamij alirshadiyi alnafsiyi almadrasi. Kila jambo ambalo litafaulisha barnamiji hii lazima wale umana, walimu, wafanyikazi wahakikishe kwamba imepatikana. Sharti ya pili katika hatua ya kwanza, iqtinau almaniyina bilbarnamij bidharurati taghyiri waltaqwim waltadil, ni kule kuwakinaisha, kuwakinaisha maana kule kuhakikisha kwamba wote wamekubali kwamba barnamiji hii ni barnamij imekuja kwa lengo ya kuleta mabadiliko katika madrasa yetu, jamii yetu. Vile vile barnamiji hii tunaweza kuifanyia kazi, tunaweza tukaibadilisha baadaye pia ikabadilika, ikazidishwa, ikapunguzwa. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu pia. Kwanza watu watakuwa wamekina, wameikubali barnamiji, sio kwamba mudiri anakuja tu ambaye bwana ndio barnamiji, kila mmoja analazimika kuifanyia kazi. Kwa kufanya kazi basi utakatwa mshahara au utafukuzwa. La, hiyo sio malengo ya barnamiji hii. Barnamiji hii yatakana iqna, kila mmoja akubali, mwenyewe akubali kwamba mimi nimekubali barnamiji na nimefahamu malengo yake na niko tayari kuifanyia kazi katika kusomesha au katika kusimamia wanafunzi. Sharti ya tatu katika hatua ya kwanza, an yakuna lilmudiri walidariyina walfailina fi lmadrasati dawrun barizun fi lbarnamij bi'tibarihi juhdun taawuniyun jamaiyun walaysa juhda fardiyan yaqum biha almurshid almadrasi. Ni wale wote walioko katika chuo ile mujtama almadrasi, mudir wa madrasa, wale idariyuna wanafanya katika kazi wengine, mudiru wa malia, mudiru wa upande wa mathalan kuhusu mali, kuhusu jengo la madrasa, kuhusu simamizi wa madrasa, wote hawa washirikiane, wajue kwamba wana dauru bariz, maanake wana majukumu makubwa kabisa iliyo wazi kwamba kufahamu barnamiji hii lazima patikane juhudun taawuniyun, bidii ya pamoja, jamaiyun, kusaidiana, taawuniyun, jamaiyun pamoja, walaysa juhda fardiyin, wala sio bidii ya mtu mmoja peke yake, mudiri peke yake au mushrifu tarbawi, bali hii ni kazi ya sote, jamii yetu moja, jamii ya madrasa, sote tunashirikiana. Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza ambayo ya kuandika ile takhtit, kuweka ile plan, ile mikakati ya kuifanyia kazi albarnamiju alirshadiyu alnafsiyu almadrasi. Hatua ya pili katika hii marhala ya kwanza, bado marhala ya kwanza kama tulivyosema ni marhala ya wad'u taqriri ma yatimu taqriruhu, ni kule kuweka wazi yale malengo ambayo kwamba ya kubadilisha tutaka kuyafikia sisi, kubadilisha yale mazingara au mazingira ya skuli ambao ili tuende katika mabadiliko mazuri zaidi na faida kubwa zaidi ya wanafunzi, ya walimu na ya wazazi. Tanzimu wa tahdidi matalib. Sasa hatua ya pili ni kule kupanga na kuchagua yale ambayo kwamba tunataka kupitia hayo tufikia yale malengo. Tanzima, kuna matali mengi, maana kuna mambo mengi atakana tufanye yale mambo tuanze kuyapanga. Tuanzie na Alawlawiyat, yale ambayo kwamba ni muhimu zaidi kwanza, kisha yale muhimu, alahamu falmuhim, ile tartiba, haithu yatimu wadu iqtirahi maktubin جيد ويرسل للمنطقة من خلال هذه الاقتراحات التي يتم تطويرها يمكن الحصول على نظرة شاملة لبرنامج إرشادي نفسي مدرسي للمنطقة. أيوة، kwa mfano ni kule kuandikwa yale maoni andikwa maoni kwa jamii ile ambayo iko madrasa ndani yake, walimu, jamii wanaishi pale, wazazi, kila mmoja atoe maoni yake kuhusu yale matali. Je, tunataka kufanya nini? Tubadilishe kitu gani? Yale maoni, makaratasi yale yapelekwe, watu wajibu. Ni kama kufanya dirasa masihia, manake dirasa maidania. Sio kwamba hii barnamiji imepangwa na mudiri peke yake au imepanga ni walimu peke yao, la, hii barnamiji ambayo kwamba tumesema au tumesoma mbele kule ni juhudun taawuniyun jamaiyun, ni bidii ya kusaidiana tena ya jamii yote, jamii mzima inasaidiana. Kwa hiyo hatua hii ya pili pia ni hatua muhimu, kule kupelekea jamii, wanajamii wale wachangie pia na wao watoe maoni yao, fikra zao, je, tunataka nini, tufanye vipi? Kisha kusanye maoni yote haya, akusanye maoni, tuwapate maoni kutoka kwa wanajamii wote, kisha ndiyo tuende katika ile khutwa ya tatu, ikhtiyaru lujnati tawjih. Chaguliwe ile lujna ile komiti ambayo kwamba itahusika ya kufuatilia ile barnamij. Sio ni barnamij imeandikwa basi kisha ima imetiwa chini ya meza, imesahulika. Lazima kuwe na lujnatu tawjih ambayo kwamba lujna hii itakuwa kazi yake kubwa au mahamu yake ni bitatbiqi wa taqyimi albarnamiji wa taqum biiqtirahi ba'd alafkar. Taqum hadhihi allujna bitatbiqi wa taqyimi albarnamij. Kazi yake kubwa lujna hii kwanza itahakikisha kwamba barnamij inafanya kazi, ile tanfidh. Itakuja katika marhala tanfidh, yafanya kazi, manake inafuatwa katika madrasa. Wa taqyim albarnamij, na inaendelea vile vile kufanya ile kutathmini, je, barnamij imefaulu? Kama imefaulu alhamdulillah, tuzidishe jambo gani iwe mzuri zaidi? Au barnamij haijafaulu, mbona haijafaulu? Kuna upungufu gani? Kuna pengo gani lazima tuizibe? Hii ndio kazi yao lujnatu at-tawjih. Jayid. Wataqumu hadhihi lujna biiddati mahami, vile vile lujna hii ya tawjih itakuwa imebeba majukumu kadhaa tofauti, كتحديد الوضع الحالي للبرنامج ومراجعة مدى ملائمة البرنامج الإرشادي لطبيعة المنطقة من الناحية الاجتماعية والثقافية خاصة الاقتصادية. Moja katika majukumu yao ni kule kujua ile hali ambayo wanaishi sahihi katika ile madrasa, katika jamii. Je, inakwenda sawa na malengo ya madrasa, malengo ya wanafunzi, malengo ya jamii, na kuangalia upande wa malengo ya vile vile jamii, upande wa thakafa wa taalim, upande wa iktisadi vile vile. Hii ni kazi ya lujnatu tawjih lilbaramij au lilbarnamiji alirshadi annafsiyi almadrasi. Bado tuko katika marhala ya kwanza ya khutwa ya takhtiti albarnamij. Alkhutwatu arabia taqyim albarnamij alhali, kama tulivyosema fanya taqyim. Taqyim ni kule kutathmini, Kuipima ile barnamij, fanyiwe mtihani, angalie je, barnamij imefaulu au haijafaulu. Taqyim barnamij alhali wa tahdid almawarid albasharia almadia almutaha, pamoja na kuangalia ile ambayo kwamba ni muhimu kwa upande wa wafanyikazi wanafanya kazi, upande wa mali pia, yale usimamizi ya kusimamia, wal anshita almasuliyat, yale majukumu ambayo kwamba yapo pale katika imaham. Wa idadi mulakhasi li taqyim barnamij irshadi, kisha wale lujna tawjih waandaa ile mulakhas, ripoti fupi kuhusu namna gani zitaweza kuiendeleza baada ya kufanya taqyim, kuendeleza hii barnamij iwe mutatawira. Itakuja mwisho huko ila awamil hatta tatwir barnamij. Kwa hiyo ni marhala takhtit, ambayo ni marhala wad'i taqririn bima yatimu bihi taghyir, ni kuweka kutoa ripoti au kuandaa ripoti ambayo kwamba ni mambo gani ambayo yatakana yabadilishwe, malengo gani yatakana tuyafikie. Marhala ya pili ya takhtiti barnamij ni marhala tasmim. Marhala ايش؟ التصميم. Ni khutwa ambayo kwamba طبعا inaendelea na khatawat pia hizi. Marhala tasmim, ile marhala kama sasa ile barnamiji tushaiandika vizuri, kwa tayari imerakibishwa vizuri. Ijra'u taqyim al-ihtiyajat wa khutwatun asasiya, ni kule vile vile kuangaliwa na kutathmini yale matalib, yale ambayo yatakana kubadilishwa. Wa khutwatun asasiya litaakudi min al-ihtiyajat al-irshadiyya fi nitaq al-ahdaf wal ikhtisasat, na hii ni hatua muhimu ambayo kwamba ya msingi kuhakikisha na kuwa na ukweli kujua kwamba zile ihtiyajat, yale mambo ambayo yatakana kubadilishwa kupitia ile irshadat, kupitia nasaha, kutoa ushauri na uongozi, fi nitaqi al-ahdaf, kulingana na yale malengo tuliyoweka kule mwanzo. Ile marhala ya kwanza ni marhala ya kuweka malengo. Tunataka kufikia malengo gani? Je, kwa nini barnamiji hii kuna malengo fulani? Malengo yashapatikana, tumekusanya pia ara za wale wazazi, wanajamii, wasomi, kila mmoja ameshirikishwa. Sasa imekuja katika tasmim ni kule kwamba sasa barnamiji imeiva, iko tayari, ishaiva, ishapikwa ikaiva vizuri. Bihaithu yuqarriru hadha at-taqyim tabi'at ihtiyajati talamidh. Nasema takwimu hii itasaidia kujua zile mahitaji ya wanafunzi kwa upande wa nafsia, upande ijtimaia. Jayid. Fabitali yatimu tahdidu alawlawiyati wa tanabui binnataij almarjua, kulingana na hayo mahitaji yao ndio sasa ile barnamij itaweza kuchagua yale muhimu zaidi natakana yafanye kusaidia wanafunzi kupitia albarnamij alirshadia nafsi madrasi, watanabu binataij, vile vile kutarajia kwamba kutakuwa na matokeo mazuri, tutafikia katika zile yale malengo makubwa ya madrasa tutafikia kupitia njia kama hii. Kwa hiyo ndio maana ya tasmim. Tasmim. Kwa hivyo ni muhimu wale ambao katika majali hii waweze kupata maalumat kamila baada ya kukusanya zile ihtiyajati talaba, kisha ndio wanaweza kuweka zile alaulawiyat, alahamu falmuhim. Kisha sema watuakidu arabitatu anna inda tahdidi ihtiyajati yajibu tarkizu ala arba'i manahi. Wanaelezea wale wanachuoni ambao wasomi wa ilmu hii, ilmu alishrafu tarbawi, wasema kwamba lazima hii tahdid ihtiyajat, kule kuchagua yale mahitaji muhimu wanafunzi wanaotaka katika malengo yao, Lazima ikava aikusanye arba manahin, kusanye sehemu nne: annawahi shakhsia, upande wa shakhsia mtu nafsi yake, ijtimaia, upande wa ijtimaia kwamba yeye anaishi na watu wengine, wakadha taalimia, upande wa masomo yake, walwadhifia, kisha upande wa kazi yake. Kwa yale mahitaji yatakayochaguliwa ambayo yametolewa kwanza, kisha yachaguliwa na wale ile lijnatu tawjih, lazima angalie sehemu hizi nne: mahitaji ya nafsi yake katika maisha yake anahitaji nini, mahitaji ya katika upande wa maharati ijtimaia, kuishi na watu wengine, kushirikiana nao, na mahitaji vile vile ya kitaalimu katika masomo yake pia anahitaji mahitaji gani. Kisha ya nne ni walwadhifia, mahitaji yake katika kule tawdhif, katika wadhifa, na akimaliza masomo atakwenda kufanya kazi. Kwa akienda kufanya kazi, basi atakuwa ashapata yale maandalizi mazuri ya taujihat al-irshadia, zile taujihat al-irshadia katika upande wa wadhaif, ni kazi gani atafanya, ni kazi ataifanya vipi, najua akipata shida matatizo atarudia wapi, apate maelezo zaidi, apate ushauri jayyid. Kisha ameelezea upande wa tasmim pia vile vile, watujadu alkathiru min aturuq litahdid ihtiyajat al-irshadiyya, kuna njia nyingi ambazo kuweza kuchagua yale mambo muhimu ambayo wanahitaji wale wanafunzi au walimu au jamii. Minha almuqabalat, njia moja ni kule kufanya muqabalat. Ya muqabala ni kule kuuliza maswali, ukae na mtu muulize, mwanafunzi muulize, hebu elezea matatizo yenu hapa, je, mnataka kufanya mnataka nini? Je, mnaona maendeleo, mnapenda nini, maendeleo gani? Almashu vile vile ikuwe kuna dirasa ilmia nafanywa kama bahthi ilmi nafanywa, na hapa lazima washirikishe wale alfiatu mustahdafa, washirikishe yale makundi ambayo kwamba walengwa katika barnamij, kwa mfano talamidh, awliya al-umur, almuallimin, alidariyin, wote hawa washirikishwe katika bahthi hii au dirasa ilmia maidania. Jayyid. Marhala ma baada dhalika ni marhalatu at-tanfidh, marhala sasa ya kuifanyia kazi. Ile marhala mbili kule ni kujiandaa tu, marhala ya kwanza na marhala ya pili katika maandalizi, kuweka malengo, kuchagua yale matalib na zile njia kufikia yale malengo. Kisha tukija marhala ya tatu ya barnamij al-irshadi an-nafsi madrasi, ni tanfidh al-barnamij al-irshadi fi hadhihi al-khutwa. في هذه الخطوة يتم تنفيذ البرنامج بحيث يتوجب على اللجنة متابعته ويمكنها تعديله أو تحوير الأنشطة. Tanfidh maana ni kule kuifanyia kazi sasa, tatbiq amali. Sisi walimu, wanafunzi, wale mudara, wasimamizi wa madrasa, wa wazazi na viongozi wetu wa madrasa wote. Hiyo sasa ile barnamij ina nufassiruhu amaliyan, ni tafsiri katika vitendo vyetu. Kwa ile lujna ambayo ni lujnatu mutabaa, ile lujnatu tawjih, italazimika ile lujna, ile kamati ambayo ya kusimamia barnamij iendelee na mutabaa. Mutabaa ni kule kufuatilia, angalia je, barnamij inafanya kazi au haifanyi kazi. Na mara nyingi utaona ile changamoto kubwa ambayo sisi walimu hasa Kama madaris na idara ya madrasa, changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi ni kule kushindwa kufanya mutabaa, kufuatilia yale mambo ambayo tumekubaliana katika kikao meeting yetu tukapitisha. Sasa kufanyia kazi hapo inakuwa ni mtihani. Tukifanyia kazi pia kufuatilia inakuwa ni mtihani mkubwa kabisa. Ndio pale utaona alhamdulillah, tukikaa kuzungumza tunazungumza vizuri, tupanga vizuri, tuandika vizuri, malengo mazuri, lakini tukija katika waqi, katika meidan, maana meidanu al-amali, katika meidan, kiwanja cha kazi, hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mutaba. Weza tukaanza siku moja siku
قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.